Sawa kwa nani?
Kwa wote.
Wasiopenda haki Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, waheshimiwa wakurugenzi wa idara mbalimbali wa chama cha CUF, waheshimiwa mbunge wetu wa Afrika Mashariki, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waheshimiwa sana wananchi na wanachama kindakindaki wa chama wa CUF, assalamu alaikum.
waelimishwe. Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana.
Waheshimiwa viongozi, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai na afya tele licha ya janga la korona kuwa limepita nchini kwetu, lakini kwa kupitia funga na maombi mbalimbali Mwenyezi Mungu ameweza kulinusuru taifa mpaka sasa hivi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa Afrika Mashariki na Mheshimiwa Snei kwa kuweza kuvuka maji kutoka upande wa pili kuja leo kukutana na sisi. Tunawashukuru sana kwa moyo huo. Mwenyezi Mungu awajalie heri na mkirudi nyumbani muweze kurudi salama. Mheshimiwa Makamu, pia nisisahau salamu kwa wabunge wetu, wametoka mbali, Dodoma ni kilomita zaidi ya 400, wamedrive kwa gharama zao, ni mapenzi ya kuja kutupokea sisi na kukutana na sisi. Waheshimiwa wabunge wa Chama cha Wananchi CUF, tunawashukuru sana, mmefanya uungwana wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu awalipe wote kwa umoja wenu, na wengine wakiongezeka muweze kurudi bungeni. Waheshimiwa viongozi, mimi naitwa Sabrina Hamza Sungura, ni mbunge wa viti maalum kutokea mkoa wa Kigoma kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa takribani miaka 10. Waheshimiwa viongozi, nilianza harakati za kisiasa nikiwa nasoma Chuo Kikuu Zanzibar. Nilisoma pale Zanzibar kwa muda wa miaka 4, nilikuwa nasoma law and sheria, na pia nilikuwa mwenyekiti wa Zanzibar University Law Society. Kwa hiyo nilianza harakati kule na baadaye nikaja kwenye mkoa wangu nikaanza harakati na chama changu kikaniteua kuwa mbunge kwa muda wote wa miaka 10. Waheshimiwa wana viongozi na wananchi na wanachama wa CUF, makamu mwenyekiti ameeleza hapa kwamba sisi bado ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Chadema. Tumekuja hapa kuomba ridhaa mara ambapo tutamaliza wajibu wetu wa kikatiba. Tunaomba basi mtupokee, tuwe sehemu ya kufanya mageuzi, tuwe sehemu ya kuendeleza haki sawa na furaha kwa Watanzania wote. Kwa nini tumekuja? Tumekuja kwa sababu tunakotoka furaha na haki sawa hatukuipata kwa kipindi kirefu sana. Hizo ndio sababu ambazo tumefanya sisi tuje kumuomba mwenyekiti wa chama, lakini pia wenyewe wanachama mkililia tuwe miongoni mwenu kuiokoa Tanzania. Waheshimiwa wananchi, kwenye chama changu nilichotoka ni chama ambacho nilikipenda sana, nilikitumikia kwa moyo wangu wote. Mara tu baada ya kuwa mbunge, mimi nilikijengea chama changu ofisi zaidi ya milioni 30. Ofisi ya wilaya na mkoa nikawakabidhi hapo, nikamwambia tujenge Tanzania tunayoitaka. Tulifanya kazi ya kuzunguka nchi nzima kukijenga chama. Matunda ambayo leo chama changu yalikipata, basi nguvu yangu mimi na makabwela wengine wa Tanzania zote tuliziunganisha, ndio tukafika hapa tulipo. Lakini kwa bahati mbaya tumekuwa na viongozi wachache ambao ni wabinafsi na wanaumimi wa hali ya juu. Ni wabinafsi, wanaumimi wa hali ya juu. Moja, wana udini. Na sababu kwa nini nasema chama changu kina udini, mimi naitwa Sabrina Sungura, ni mwanamke, ni Muislamu. Nilipata mwenzangu ambaye ni mwanachama chama cha Wananchi CUF. Tukafunga ndoa kwa mujibu wa dini na katiba ya nchi inaruhusu. Lakini mara baada ya chama changu kuona kwamba nimefunga ndoa na mtu wa CUF, Hali ilibadilika. Baadhi ya wabunge na viongozi wa chama walininunia kabisa. Kwenye vikao vya chama vingine nikawa nafukuzwa. Huyu ni msaliti, anapeleka siri kwa Lipumba. Kwenye magrupu ya chama ya Ukawa ya chama mengine nikawa natolewa. Nasema sababu ni nini? Nimefunga ndoa. Kwani mimi ndo nimefunga ndoa peke yangu ndani ya Chadema? Tunaye mbunge wetu kutoka mkoa wa Singida viti maalum amefunga ndoa na kakaangu wa Kigoma kule ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kafulila. Sikuona hata siku moja akifukuzwa kwenye kikao chochote cha chama, si cha Ukawa si cha nini. Tunaye mwenyekiti kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameoa CCM, mtoto wa Bulembo. Sikuona hata siku moja chama changu ama Ukawa wakimtenga kwa sababu huyu mtu amefanya hivi. Tunaye mbunge wetu mwingine aliolewa na mtoto wa rais mstaafu kutoka Zanzibar, mtoto wa Mzee Mwinyi, ni mtu wa Chama cha Mapinduzi. Sikumuona akitolewa kwenye kikao wala akitolewa kwenye magrupu wala akionekana ni msaliti. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kwa imani yangu nilisema chama changu baadhi ya viongozi ni wa dini. Hiyo ni moja ya sababu ambayo ilinifanya kwamba nifikirie kufanya siasa kwa kuangalia nje ya boksi. Kwa sababu watu wasipokuamini utafanyaje nao kazi kwenye mazingira yepi? Pia chama changu wamekuwa wabinafsi. Kwenye kuendesha kambi rasmi ya upinzani pale tunaomba kuchangia, lakini mnaambiwa kuna masuperstar. Ili uwe superstar uende huko nje nusu saa ama robo saa kabla ya kuchangia, upige bangi yako, uingie pale, utukane viongozi, utukane serikali, ndio superstar kwa mujibu wa watu wa chama changu. Na wewe ndio utapewa dakika 10, zikipungua 7, zikipungua 6. Kama huna uwezo wa kutukana serikali, kama huna uwezo wa kuongea maneno makali, wewe unaonekana ni zezeta, utapewa dakika 2 au 3 ama unyimwe kabisa. Hii ni kero imekuwepo kwenye kambi yetu. Mheshimiwa Lwakatare hapa anajua na wabunge wengine wengi wanajua. Sasa tukasema tunafanyaje siasa kwenye hali ya huyu superstar, huyu sio superstar, huyu ndio mwenye chama, huyu sio mwenye chama. Kwa hiyo kwa kweli tumefanya siasa kwenye mazingira ambayo yamekuwa ni mazingira magumu sana. Unanyanyaswa bila sababu za msingi. Unadharauliwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo ndugu zangu, najua muda ni mchache sana na tuna viongozi wetu hapa wanatarajia kusafiri, na pia janga la corona hili bado lipo, japo tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa hiyo muda huu hautotosha kwa mimi kuweza kusema mambo mengi sana. Lakini niwaambie kwamba nilikosa furaha na amani mara baada ya mimi kuolewa na mtu ambaye alikuwa ni wa chama kingine, lakini kwa mujibu wa dini naruhusiwa, kwa mujibu wa katiba ya nchi naruhusiwa, kwa mujibu wa shughuli za kijamii na mila na desturi naruhusiwa. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba hapana, siwezi kuendelea kubaki kwenye maumivu, naombeni ridhaa nijue kwenye haki sawa na furaha kwa wote. Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.